Stand by. Action.
Wewe vipi? Kwani wewe unatakaje? Vyovyote vile.
Wale vipi tena? Mbona kama nagombana? Ngoja nikawagombelezee.
Yaani wewe mimi nakupiga kama mtoto.
Wewe mpige nani?
Ah?
Wewe vipi hapa?
Kwani wewe nani?
Usiniulize mimi nani wewe. Mimi nimekuja hapa kuja kuwagombelezea. Unampigaje dogo wewe?
Wewe inaonekana unashoba sana vitu vya watu wewe.
Ah, mimi nina shobo na vitu vya watu. Yaani unamuonea dogo unampiga, alafu nikuache. Yaani mimi lazima nikuoneshe show. Yaani dogo, mimi nakutetea wewe usipigwe. Yaani hata pia ungekotajia basi ungemrushia. Umetulia tu hivyo hivyo.
Yaani blaza uchokosea wewe hujauliza. Sisi tuna shuti, unaona kamera ile pale.
Kumbe mlikuwa mnashuti?
Nyoko, na siku nyingine natakiwa uulize.
Da, ila kweli eh.
Alafu unavyomuona huyo ana hasira za karibu, ndio maana akakubutua.
Sasa nilikuwa naenda huku au huku?
Allah! Allah! Allah!
Wanangu, yani mimi mnavyoniona mademu wa mtaa huu mmeshachapa wote. Yaani tuseme hata kama akipita demu yoyote hapa nikimwita ile apingi.
Ah, unachosema ni kweli?
Ha.
Subiri tuone. Oya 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 mwanangu oya. Mambo yako yale pale yale.
Asa yule demu si mwepesi tu ule.
Vipi, kuna mtu ananiita?
Ah, hamna. Tulikuwa tunafukuza ndege kwenye mpunga pale, ndio maana umesikia.
Hamna, kama kuna mtu anataka huduma aseme, mimi nipo.
We nenda tu, hamna shida.
Hamna, huo jamaa lo kakati. Nimetokea kumpenda, nitamfanyia kwa jelo tu.
Si uko unamtaka huwa katikati au?
Nakutaka wewe nyanyuka, uende ukaa pembeni.
Ah, mwanangu, una nyota na maanti.
Allah! Allah! Allah!
Wa blaza vipi?
Fresh.
Da, blaza, mdogo wako nina tatizo kubwa sana.
Tatizo gani tena?
Da, kuna ndugu yangu ameng'atwa na nyoka.
Sehemu gani?
Nifuate. Wa blaza, tushafika tayari.
Sasa tuongoa nyoka yenyewe wapi hapa?
Unaona ile poli lile?
Ndio.
Lile kule lile. Huyo ndugu yangu aligongwa na nyoka. Yupo pale katikati ya poli.
Lakini mbona poleni sana?
Ah, usiwe na wasiwasi.
Basi sawa.
Ah, sasa blaza, hapo mfukoni kwako hauna simu touch hapo?
Simu yangu kazi gani?
Si unajua tena huku polini lazima tuipigie ambresi ije. Unajua kagongwa na nyoka dogo.
Ah. Okay sawa, twende tukamsaidie. Oya.
Vipi?
Wewe umesema ndugu yako yupo katikati ya pori. Mbona simuoni ndugu yako yenyewe wapi?
Ah, sasa sikia brother, unajua hawa nyoka na akili. Usikuta alivyomgonga, kamtia mgongoni kwake afu na kaondoka naye mbele. Kwa hiyo tusogee mbele.
Oya. Nyoka anabeba mtu nyoka, anabeba mtu nyoka.
Ah, ngoja kwanza brother, unajue hapa nyoka usikute kweli, hem tusogee mbele, twende, twende. Twende.
Wewe niachie. Michezo eh?
Ah, umestuka. Oh, Ahmed!
Oh!
Kastuka mwanangu.
Kastuka kama siwezi.
Ndio. Wazunguluka kwa hivi tukamkamate.
Poa poa poa.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida ndugu yangu.
Naam kijana. Shida gani?
Mimi shida yangu kubwa, mke wangu ashiki mimba.
Hiyo shida ndogo sana kijana.
Ina maana mganga unaweza kumtibia mke wangu?
Ndiyo, naweza kumtibia mke wako. Na shida inayomsumbua mke wako nimeshaijua tayari.
Sasa mganga, unaweza ukaniambia shida gani inamsumbua mke wangu?
Mke wako anasumbuliwa na jini mahaba.
Sasa mganga, utanisaidiaje ndugu yako mke wangu aweze kupona apate mimba?
Mke wako atapona ila kwa masharti.
Masharti gani mganga?
Sharti la kwanza, kesho asubuhi inabidi uje na mke wako aje akiwa amevaa nguo za kubana.
Sasa mganga, ukisema hivyo unamaanisha nini? Mbona unanichanganya?
Yaani inamaanisha kwamba nguo za kubana kama tight na sikiria.
Mganga, mbona kama masharti magumu?
Kijana, tena nimekupa masharti mepesi kabisa. Masharti lako la mwisho, kesho asubuhi inabidi uje na mafuta ya nazi.
Mganga, au mafuta ya nazi ya kazi gani?
Usiniulize kazi gani, si unataka mke wako apone?
Ndiyo mganga, lakini na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi, mke wako atapona.
Mganga, nitafurahi sana mke wangu akipona.
Sasa matibabu yataanza kesho saa 6 usiku.
Kwa hiyo mganga, muda huo ambao unamfanyia matibabu mke wangu, na mimi si nitakuwepo?
Hapana. Dawa itakuwa ifanye kazi. Inabidi uondoke mapema sana, uniache na mke wako. Ikifika saa 6 usiku nianze naye matibabu.
Wa, naijua hiyo.
Unaijua eh?
Yaani unataka kulala na mke wangu, umbakawi, umtie mimba alafu tena useme mizimu imemtibia.
Allah! Allah! Allah!